Serikali nzima inapambana na rushwa. Serikali nzima ina jukumu ya kuzingatia haki za binadamu katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utakavyoona kwamba masuala ya utawala bora, masuala ya kupambana na rushwa, masuala ya kuzingatia haki za binadamu ni masuala mtambuka. Ndio maana wizara zetu sisi zote zinajishughulisha na masuala ya utawala bora, masuala ya kupambana na rushwa. Serikali nzima inapambana na rushwa. Serikali nzima ina jukumu ya kuzingatia haki za binadamu katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingependa kusema maneno mengi. Nimepewa fursa ya kusimama hapa kukaribisha. Baada ya maelezo haya mafupi, naomba sasa kwa heshima nikukaribishe ili uweze kuongea nasi katika hadhara hii na hatimaye kutufungulia rasmi kongamano la kuadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu.
Naomba pia kuwaasa watumishi wa umma na wale walioko katika sekta binafsi kwamba wananchi ndiyo waajiri wetu. Hivyo kila mmoja katika nafasi yake awahudumie ipasavyo kwa weledi na nidhamu ya hali ya juu. Tutafurahi sana kusikia wananchi wakitusifu kwa utendaji mzuri badala ya kuja na visingizio vya kukwepa lawama za huduma mbovu. Ni matarajio yangu kuwa kongamano hili litahitimishwa na maazimio yenye lengo la kuboresha maeneo yote ambayo mtakubaliana kuwa yana upungufu katika uzingatiaji wa maadili, mapambano dhidi ya rushwa, uwajibikaji na uzingatiaji wa haki za binadamu katika usimamizi wa utoaji wa huduma kwa umma kwa ustawi wa taifa letu. Baada ya kusema haya, basi naomba niseme kwa kauli ya furaha kabisa kwamba kongamano sasa la kuadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu kupitia mhadhara huu limefunguliwa rasmi, na naomba niwatakie kila la heri, na hakika kabisa Comrade Mkuchika, katika yale maazimio ambayo naona na sisi wapambe tutaweza kuyaona na kuyapitia pitia, basi tutashukuru sana, na sisi tukipata kopi au nakala ya yale tutakayoona ni ya msingi hata kwa watu ambao tuko pembeni. Asanteni sana na Mungu awabarikini sana.